Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya YouTube, na kama ni mgeni basi hakikisha una subscribe, kama ni mwenyeji basi karibu tena, na asante sana kwa kuwa mwanafamilia katika channel hii. So katika video yetu ya leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupaka makeup ambayo ni so smooth, so flawless, yani makeup ambayo ni nzuri, na kwa sababu tunakaribia Valentine basi tunaenda kuichukua kama Valentine inspo look. So hivyo, karibuni sana, naomba utazame video hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa kwanza nimechana nyusi zake vizuri kabisa kwa kuelekea juu, unakuwa ni kama unatafuta shape ya nyusi za mtu unayekuwa unamtengeneza. Then baada ya hapo nitachora frame ya jicho lake. Kwa mimi siangalii sana kuwa perfect kwenye frame kwa sababu najua nitakuja kuirekebisha hapo baadaye. Ya hivyo tu. Haya. So baada ya kumchora frame yake vizuri kabisa, then nitazijaza stroke fupi fupi ndani ya hapo frame ya nyusi zake, kwa sababu tayari ana nyusi ambazo ni chache, so sitotaka awe na yani kwamba nimharibie nature yake nyusi zake, kwamba nijaze wanja sana. So kwa mbele sitopaka wanja kabisa kama mlivyoona hapo. Then nitatumia brush kujaza nyusi zake kwa mbele, kwamba nitakuwa natumia wanja ambao tayari nimeupaka kusambaza vizuri kabisa sehemu za mbele ya jicho lake. So kama hivyo mnavyoona, chukua brush zichane vizuri kabisa nyusi zake, unakuwa unachukua wanja wa nyuma unaupeleka mbele kama hivyo, utajikuta tu kwamba nyusi zake zimejaa vizuri. Nyusi za mtu unayekuwa unamtengeneza zimejaa vizuri kabisa. So kama hivyo mnavyoona kwamba tachana vizuri kabisa namna hiyo. Baada ya hapo nitachukua concealer ambao ni lighter sana tu kwake, ndio nitakayotumia kusafisha nyusi zake. Lakini hakikisha kwamba unapotumia concealer namna hii, hakikisha usogezi sehemu ya mbele, la sivyo itakusumbua wakati wa kublend, labda kama wewe ni master katika kublend. Then baada ya hapo, no, tumia brush kupaka kama hivyo, ilaze brush yako vizuri kabisa, ili tunakuwa tunatafuta ile nini wanja ambao uko so perfect, uwe na mistari iliyonyooka, isipinde pinde. So hivyo tumia muda wako vizuri kabisa kuhakikisha kama wanja wa mtu unayemtengeneza, kama unajitengeneza mwenyewe, basi umekaa vizuri kabisa. So kwa concealer unakuwa unarekebisha yale makosa yote uliyokuwa umeyafanya wakati unapaka wanja pale mwanzo. Ndio maana mimi nilisema kwamba sitaki kuwa perfect sana kwenye kuchora frame, kwa sababu najua kwa hapo mwishoni utakuja kuisafisha vizuri kabisa. So upande wa mwanzoni natumia foundation kusafisha wanja kama mnavyoona hivyo, nitaiweka vizuri kabisa kwenye jicho lake zima mpaka huku sehemu nyingine ambazo nilipaka concealer kutoa makali yale concealer ambayo tumeitumia mwanzoni. Yeah, kama hivyo mnavyoona, unakuwa unachukua product yako, iwe umeweka kwenye chupa, iwe umeweka juu ya mkono, kwenye vile plate, chukua product yako kidogo kidogo, safisha jicho lako likae vizuri kabisa. Kwa mimi siku zote upande wa juu wa jicho huwa napendelea kutumia concealer kwa sababu ndio nahisi ni wepesi sana kusafishwa kwa juu ya jicho. Lakini kama una foundation ambayo ina na una concealer ambayo inaendana vizuri kabisa na ngozi yako, unaweza kutumia. Kwa mimi nilisafisha foundation na sikutumia concealer upande wa juu wa jicho. Baada ya hapo tunakumbuka kama mwanzoni wakati tunasafisha jicho letu tulichanganya na foundation. So kwa sababu tunaenda ku apply eyeshadow, then tutatumia concealer kulisafisha jicho upya. So blend concealer yako vizuri kabisa kwenye jicho lake, sehemu ambazo unazojua wewe kwamba utapaka eyeshadow. So blend vizuri kabisa, hakikisha kwamba nini concealer yako imekaa vizuri kabisa kwenye jicho lake, ili baadaye zile eyeshadow utakazozi apply zisije zikatengeneza cracks. Yeah, kitu kibaya sana kutoka kujitokeza kwenye eyeshadows na zitaonekana zina mistari mistari ambayo haipendezi. Kwa hiyo mimi baada ya kuhakikisha kama concealer yangu imekaa vizuri kabisa kwenye jicho, then natumia eyeshadow mbili. Hapo natumia dark brown, lakini natumia na nyeusi. Unapokuwa unatumia eyeshadow mbili kwa kuzichanganya, hakikisha kwamba hakuna eyeshadow ambayo ina overshadow mwingine. Mfano kwa mimi hapa natumia dark brown, natumia na nyeusi. Kwa hakikisha kwamba nyeusi ising'ae sana au dark brown ikaonekana sana, kwa sababu mimi sitaki muonekano ambao ni mweusi na sitaki dark brown ambayo imepauka sana. Kwa hakikisha unazimix vizuri kabisa, zionekane kama nyeusi imezidi Au hii hapa dark brown imeonekana sana, kwa zichanganye vizuri kabisa kupata ile rangi ambayo unakuwa unaitaka. Muonekano wa leo ni very colorless, no, colorful kwa sababu tunaenda kuchanganya eyeshadow kama tano hivi. Kwa hapo tumeanza na mbili. Kuhakikisha kwamba eyeshadow zako ambazo unakuwa umezipaka zimekaa vizuri kabisa kutoka mwanzo mpaka pale utakapohamia kwenye mpaka utakapomaliza kutengeneza jicho lako. So kuziblend hizi hapo eyeshadow mbili naenda kutumia maroon. Maroon ni rangi nzuri sana inayoingiliana kwenye weusi au kwenye brown. So nitatumia maroon kusafisha, kuziblend vizuri kabisa hizo hapo eyeshadow mbili. Hakikisha kwamba rangi zako hizi hapa tatu zimeingiliana vizuri kabisa, kwamba hujamaliza bado kulitengeneza jicho lako, lakini tayari lionyeshe ule, lianze kutengeneza ule mvuto. Tunasema kwamba jicho ni sehemu ndogo sana, yani hapo sehemu ambayo tuna apply eyeshadow, lakini unaweza kujikuta umechanganya rangi nyingi sana. Kwa hakikisha kwamba kama hapa unavyoona nina blend hapo rangi mbili kwa kutumia hii hapa damu ya mzee, basi hakikisha hii hapa maroon isishuke chini kabisa upande huu hapa wa mwanzo. Kwa hiyo blend tu upande wa juu na upande wa huku mwishoni unapokuwa unazichanganya na hizi hapa rangi nyingine, zikae tu vizuri, yani ziingiliane ziwe tu na ile muingiliano mzuri unaovutia. Ukijichanganya tu kama unaenda kuchanganya rangi zako nyingi, basi utaharibu kabisa kile kitu unachotaka kukitengeneza. So baada ya hapo mimi nimetengeneza cut crease, ni off camera. Tutaleta video nyingine nzuri kabisa inayoonyesha jinsi ya kutengeneza cut crease kutoka mwanzo mpaka mwisho. So nimetengeneza hii hapa cut crease, then nitaanza kuzijaza sasa rangi zangu. Nimesema muonekano wetu wa leo una rangi kama tano. So tumeshatumia rangi tatu, then tunaenda kutumia orange na njano. Orange nazotumia, natumia orange mbili tofauti. Natumia orange ambayo imekoza vizuri kabisa na orange ambayo ni mpauko. Sorry, I think kama imejiziba hapo kidogo, lakini mtaona ni orange gani ninayoisemea na ninayoichukua hapo. Ndio nitakayoanza nayo mwanzoni, mwishoni mwa cut crease yangu. Eha, ya ndio hii hapo inayoonekana. So paka vizuri kabisa, tuna tap, tuna tap tunapopaka eyeshadow. Kisha una tap, una tap, usiburute brush yako, tap vizuri kabisa. So baada ya hapo naanza kuchukua orange nyingine ambayo ni mpauko, nachanganyia na hii hapa orange nyingine. Kuhakikisha rangi zako zina ule mwingiliano mzuri utakaofanya jicho lako unalolitengeneza livutie. Ya, kama hivyo. So baada ya kuziblend orange zangu vizuri kabisa, nitaingia kwenye njano. Na mimi sijabadilisha brush, nimetumia brush hiyo moja kwa apply kwenye rangi zote. Kama unahisi zitakuchanganya, then unaweza ukachange brushes, kwamba ukatumia ukawa na brush mbili tofauti, ambao moja utatumia kwenye kuapply orange na nyingine utatumia kwenye kuapply hapo njano. Sa ya kama hivyo. So zipange rangi zako vizuri kabisa, kabisa. Hakikisha zimeingiliana vizuri kabisa, hakuna ile inaonyesha kabisa hii imeanzia hapa ikaishia hapa. Yani ondoa zile lines of demarcation. Oh no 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 no, tuenda sana. So sorry. So ndo kama hivyo, zichanganye nini zako vizuri kabisa, rangi zako vizuri kabisa kama hivyo mnavyoona. Yani naweza nisielekeze vizuri kabisa, lakini matendo ninayofanya hapa kwenye kamera yakajinini yakajieleza vizuri kabisa. So baada ya hapo, so naenda ku blend ya hapa rangi zangu hizi hapa za mwanzoni, na uondoa huo mstari mnaoona hapo unaonekana kwamba hii hapa black ilipoishia na hii hapa orange ilipoanzia. Hakikisha unaondoa hii hapo line inayoonyesha kipi kimeanzia hapa na kipi kimeishia hapa. Hakikisha huo mstari umejiblend vizuri kabisa kabla ya kuhamia kwenye jicho jingine. Lakini unaweza pia uka-apply majicho mawili kwa wakati mmoja. Baada hapo mimi nitamalizana kabisa na jicho kabla ya kwenda kwenye sehemu nyingine. Nataka makeup yangu ya leo iwe very clean, kwamba kusiwe na vitu ambavyo vimedondokea dondokea kwenye sehemu za chini za uso. Kwa nitamalizana na jicho kabisa. Baada ya hapo nitaendelea na vitu vingine. Haya, nimesha apply foundation kwa kutumia brush, then nitatumia beauty blender kui blend. Then nahamia kwenye highlighting ambayo tuna highlight kwa kutumia concealer. Sehemu hizo hapo, hakikisha kama unatumia concealer ambayo ni shade ambayo ni lighter sana, hakikisha basi Usiweke product nyingi, zitakusumbua kwenye kublend, utasababisha cracks kwenye uso, yaani hautopenda muonekano wako. So blend vizuri kabisa concealer yako kama mnavyoona upande huu ambao nimeumaliza. Kwamba concealer imeingiliana vizuri kabisa na ngozi yake. Yaani kublend inabidi iwe hivyo. Kwamba isionekane kama kuna kitu umekiweka kwa juu, yani vitu vimekaa tu juu juu, amna, hakikisha basi yani umeblend vizuri, product zimeingiliana vizuri kabisa na ngozi. Na baada ya kufanya tu highlighting, ukihakikisha umemaliza, iset haraka sana. Narudia tena, ukimaliza kufanya highlighting, yani kuapply hapa concealer, basi hakikisha una set mapema sana ngozi ya mtu unaikuwa unafanya nini, unampaka. Kwa sababu kutokufanya hivyo kutasababisha concealer ikunjamane. Yani kama udongo mfinyanzi hivi, ukikunja kunja kwa utupa tu hapo bila kunini vizuri, utasababisha tu zile mipasuko. Utakuta tu kitoi chako kimepasuka. So hakikisha umeset, yani unaiset haraka sana. Tena wale wanaotumia ile Girl Pro Conceal, yani ndio mbaya zaidi. Ukiacha ikapigwa sana na upepo, basi itakusumbua tu kwenye kuiblend, yani kutengeneza uso wako vizuri. Kuhakikisha una set haraka sana muonekano wako, then ndio uendelee na process nyingine. Kwa baada mimi kuseti concealer yangu vizuri kabisa hapo, aya, nimeingia kwenye contouring. Kwanza nimefanya baking ya uso kama mnavyoona kuna mapoda poda mengi, nimetumia Sacha Buttercup ya hapo powder kufanya baking. Nimeubeki uso wake kwanza, then naanza kutumia hizi hapa brush na hiyo hapa powder ambayo ni dark zaidi kwa rangi yake, ndio nitakayotumia kufanya nini, kucontour uso wake. Kwa unapokuwa umefanya baking inakurahisishia ujue ni sehemu gani unabidi upite na sehemu gani ambazo zinabidi zibaki zimeng'aa kama zilivyo, hutaki tena kuzifanya nini, kuzigusa. Haya, ya ni kama hivyo mnavyoona. Nitachonga uso wake. Uso wake yeye sio mnene sana, sio mpana sana, kwa sito ingia ile ndani zaidi kwenye kuchonga. So nikata pua yake pia ni nyembamba, kwa inakupa urahisi wa wewe mtu unakuwa unampaka makeup, unakuwa tu, yani unafanya tu simple kwamba contour kwenye uso wa leo tumefanya tu simple kama mnavyoona. Ukimaliza na pua unaenda kwenye upande mwingine. So kama mtu ni mweupe, then utatumia shade ambayo iko chini ya rangi yake kufanya contouring. So nitamcontour sehemu za mashavu, kwenye paji la uso kidogo sana, kwa sababu tayari nywele zake zimeshuka kwenye paji lake la uso. Kwa contour kidogo sana kwenye paji la uso. Kama mtu ana paji kubwa la uso, basi utacontour sana juu. Ila kama mtu ana paji dogo, hakikisha unacontour kidogo ili usiendelee kumfanya uso wake kuwa mfupi. So sehemu za mashavu kama hivyo. Tunasema kwamba unapokuwa umeapply foundation unafanya uso uwe duara. Yaani unaondoa zile highlight, unaondoa zile kona kona za uso zote, uso unakuwa kama sahani. So tunafanya contouring kurudisha zile sehemu zote ambazo tulikuwa tumeziondoa, yani zile sehemu ambazo zimebonyea bonyea ambazo tulikuwa tumeshapaka kwa foundation na tumeziondoa. So kwa sababu foundation inaondoa ule mchongoko wa uso, then contouring inarudisha. Kwa chonga uso wa mtu unayempaka vizuri kabisa mpaka uhakikishe kama ule muonekano uliokuwa umeupoteza umerudi. Then tunatumia brush hizo hapo mnazoziona, brushes hizo hapo kurudisha karangi fulani hivi, kamvuto fulani hivi ka ngozi ambako kanakuwa kameondoka. Ngozi huwa inakuwa na karangi fulani, I don't know kama ni damu inakuwa inapita kwenye uso au whatever, lakini ina karangi fulani hivi ambako tukisema ukipaka foundation lazima kataondoka. So unapopaka hizi hapa brushes ni kama unarudisha mvuto wa ngozi ambao tulikuwa tumefanya nini, tumeupoteza. So baada hapo nilimbrush, nili, no, nilimspray, spray inasaidia sana kuset ngozi ya mtu, kuondoa zile podapoda ambazo zinakuwa zimezidi. Then nika opt kupaka red lipstick kwa sababu ni inspo ya Valentine. Yeah, muonekano wetu kakamilika kama hivyo. Aha, yeah, muonekano wetu ndo kaishia hapo guys. So asante sana kwa kutazama video hii kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe guys. Acha comment yako ni kipi zaidi unatamani tukionyeshe au unafikiriaje kuhusu wapo muonekano wetu wa leo. Asante sana nawapenda. Till next time. Hello, this is watching.